Ni lazima upate muongozo wa mwalimu, ni lazima upate guidance ya mwalimu, na ni lazima umsikilize mwalimu. Leo katika matatizo ambayo kwamba yako katika madrasa na yako katika skuli, vijana tumekuwa na kibri, vijana tumekuwa wajeuri. Wewe unaambiwa ukienda skuli, hapa twataka discipline, nyoa nyele. Kwa nini hutaki kunyoa nyele? Kuna madhara gani katika kunyoa nyele? Alafu utampata mzazi yuamtetea mtoto wake, kwani nyele za soma? Akinyoa asiponyoa kuna tofauti gani? Ndipo ukisoma katika madaris watu wanafundishwa al-ustadhu abu ruhi wa sullamu najati wa tariqu saadati. Mwalimu ni baba wa roho yangu na ni ngazi ya kufaulu kwangu na ni njia ya mimi kusonga mbele na kufaulu zaidi.